Ushindi ni moja, ushindi leo timu yetu ya Simba lazima tupate ushindi. Ushindi wowote sisi tunauhitaji. Goli moja tunashinda, goli mbili tunahitaji.
Hizi nini hizi? Hii hapa na hii ni nini?
Hii sanamu la marehemu babu yangu. Hii sanamu la marehemu babu yangu.
Linafanyaje kwa Mkapa sasa na hii mechi vipi? Vinahusianaje?
Unaambiwa siku zote siri ya mtungi haijui kata. Siri ya kinyago hiki nakijua mimi. Oloya mechi ya leo lazima afungwe. Mechi ya leo Oloya lazima tumfunge. Akitoka sare au akitufunga, mke wangu Kidoti nimekoa juzi tu, nampa talaka.
Nadhiri hiyo unajua shehe.
Na mwezi mtukufu unakaribia, siwezi kusema unafiki. Mke wangu Kidoti, popote ulipo, nimekuoa juzi, mechi leo tukifungwa, tukitoka sare, nakupa talaka.
Mtani kesho anashuka dimbani. Leo mkipata ushindi unawaambia nini Yanga kesho anaenda kupiga na Monastir ambao walitoka kumnyoa kule katika uwanja wao nyumbani?
Yanga kesho, kusema kweli, na tukishinda leo, tukishinda naombea dua na kesho washinde, tukifungwa na kesho naombea dua Yanga afungwe. Mimi sinaga uzalendo ndani ya maishani mwangu.
Kwa hiyo mkifungwa nyinyi na mtani pia afungwe.
Mtani afungwe tu, kuchekana kuna noga? Kuchekana kunogi.
Kipi kinakupa imani ya kuamini leo unashinda?
Kwanza na wachezaji bora, na benchi la ufundi bora, na kocha Robertinho ambaye yuko bora. Na wachezaji wetu wote kina Chama, kina Saido, kina Sako wanajua nini sisi mashabiki wa Simba leo sisi tunataka.
Ukiangalia Simba ya miaka 4 nyuma iliyocheza robo finali zaidi ya 3, ilikuwa mpaka ikifika leo mechi ya 4 ya 5, I mean tunaenda kucheza mechi ya 5 Simba anacheza. Alikuwa kashafunga bao zaidi ya 6 7, lakini mpaka sasa na michezo 4, huu wa 5 na mabao mawili tu. Wengi wanasema quality ya Simba imeshuka. Wewe unalizungumziaje?
Kwa ya Simba kusema kweli mimi kama mimi naona haijashuka. Hata enzi ya kina Miquissone, ushindi wenyewe ulikuwa huu wa tabu tabu tu. Tuliingia tu makundi, nakumbuka kama mwaka mmoko tu na tulishinda goli 4, tulipiga FC Vita hapa 4-1. Na tangia Simba ingia tu makundi kama hiyo, hatuye kushinda kuanzia goli nyingi.
Bao 4 zilipatikana, alikuja Elmerek sija Sudani kama sikosei, akapigwa bao 3.
USC Ngamari pia mlitoka kuwafunga goli nyingi.
Akapigwa bao 4 hapa mwaka jana mlicheza shirikisho, kuna mtu kapigwa chuma 4 hapa kama sikosei. Tofauti na msimu huu, convert sehemu ya mwisho kwenda kutafuta mabao imekuwa kama kuna shida hivi, na kuna wachezaji wengi wenye quality wanacheza pale. Je, ni muunganiko, kocha ameshindwa kuunganisha timu au ni kipi kinasababisha Simba kwenye michuano ya kimataifa inapata shida kuconvert mabao tofauti na kwenye ligi ya ndani?
Kusema kweli kipindi Simba tumeshinda goli nyingi, tupo shirikisho, tupo kule bondeni, mashindano ya best loser. Lakini mashindano haya, mashindano makubwa, ukishinda hata goli moja, usiangalie ushindi wa magoli mengi. Ukishinda hata goli moja, mchawi ni pointi tu. Stage inayofuata ndio stage ambayo Simba, viongozi wa Simba, kocha Robertinho na benchi lake la ufundi na wasaidizi wake wote labidi wawe ndio timamu kuanzia hapo. Maana kwa hatua inayofuata ni hatua ngumu.
Ukiangalia kikosi chako, mchezaji gani ambaye unaamini leo atakuwa the best?
Hakuna mtu mwingine zaidi ya Chama.
Kwa ni Chama tu.
Chama.
Lakini Simba wapo wachezaji wengi wenye quality. Phili, Saido, Sako, Jean Bareke, Sadio Kanouté.
Filipo vizuri. Sema Fili ana kitu kimoja, ukimgusa kidogo tu anadondoka. Kidogo Jean Baleke kidogo, yule mtu ni mtu hata ukimsukuma viti, hata ukimsukuma vipi, yule mtu ana force. Natumaini wa kwanza kushinda leo Jean Baleke lazima mpige yule kipa yule. Oloya na hasira nao walitupiga kule kwao goli moko, huku kwetu tunampiga 3 kushuka chini. Na akitufunga narudia tena. Akitufunga au kutoka sare. Mke wangu Kidoti, popote ulipo mama mtu, nakupa talaka.
Kwa robo finali Simba anaenda.
Mpaka nusu tunafika, mpaka nusu.
Mtakutana na Mamelodi mjue.
Huyo ndo tunamhitaji. Huyo sisi tunamtaka kishenzi Mamelodi. Tunamtaka.
Watu wamekufa 5 pale.
Ai, Al Ahly yenyewe kashajifia yule. Yule kashajifia muda.
Quality ya Simba na Al Ahly inaendana. Hapo umekwama shehe.
Mbingu na ardhi. Simba bado tuko chini. Simba bado tuko chini.
Sasa kipi kinakuaminisha kwamba utamfunga Mamelodi? Ikiwa Al Ahly bingwa kachukua zaidi ya mara 6 ile kombe na anachezea 5-5 akiingia hapa.
Kutoka nini unajua wewe tutamfunga. Raja Casablanca alikufa. Raja Casablanca alitupiga goli 3. Hatuwezi kurudia makosa yale yale kama ngoma ngoma, kama pombe ya ngomani.
Lakini Simba hana historia nzuri na timu za South Africa. Alicheza na Kaizer Chiefs akapigwa, akacheza na Kaizer Chiefs, halafu kuna wale wengine ni Orlando Pirates pia mwaka jana kama sikosei, kaenda Simba ametolewa kule kwa penalty. Hana historia nzuri na timu za Afrika ya Kusini.
Kaizer Chiefs wale tumefungana kwa walitupiga goli 4 huku tukapiga goli 3.
Unalizungumziaje?
Kwa pale wao siko tunapokutana Kaizer Chiefs bado tunawadai goli 1. Ndio kama hawa Oloya. Oloya popote mlipo leo tunafunga leo.
Asante, kila la heri.
Haya.
Haya bwana.
Haya.